Mtazamaji wa Msasa Media popote pale ulipo, haya ni mapokezi ya kundi la Ramadhani Brothers ambao wametoka nchini Marekani kwenye mashindano ya America's Got Talent na wameshinda kule katika ile Fantasy League ambapo kama unavyoona hii hapa ndo ile tuzo ambayo wameishinda kwenye American Got Talent Fantasy League. Kama unavyoona mashabiki wanapiga nayo picha. Huyu hapo moja kati ya wanaunda kundi la Ramadhani Brothers akipiga picha na ndugu jamaa na marafiki. Mambo ni mazuri kweli kweli, lakini mwingine ni huyu hapa, familia inampokea. Mambo ni safi kabisa, yani ni furaha kubwa, wote wapo hapa kwa ajili ya kuwapokea. Kama unavyoiona mambo ni mazuri kweli kweli. Na tuzo yao ambayo wameshinda ndo hii kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ni furaha. Kuna kijana hapo kama unavyoona anafurahia kweli kweli baada ya muda mrefu sana kuwa nje ya Tanzania na hatimaye wamewasili hapa Dar es Salaam wakitokea huko nchini Marekani. Safari haikuwa ndogo kwa kweli. So, bwana, mambo ni safi kabisa. Hongera sana kaka, naona familia imefurahi kweli kweli.
Naam, naam, naam.
Ndugu jamaa na marafiki. Huyu kijana wetu ni
Ah, huyu mwenyewe huyu. Eh, mwenyewe.
Bwana, hongera sana bwana.
Asante sana.
Naona anajisikia furaha, anajivunia sana baba yake.
Naam, kaja kunipokea.
Anaitwa nani?
Simon.
Simon, nimeona baba ameshinda.
Ongea basi. Oya.
Naona amefurahi bwana. Hongera bwana, safari ilikuwa ni ndefu sana, hatimaye imefika. Pole na uchovu.
Asante sana, nashukuru. Asante sana. Ah, kwa kweli tumefurahi. Hii ni history.
Mlitegemea mapokezi kama haya?
No, ndo mara yetu ya kwanza tumesurprise. Hii ni surprise ambayo kwa kweli sisi wenyewe yani tumestuka.
Leo jiji limesimama barabarani, huko watu ni shangwe.
Mji umesisimuka. Yani kifupi yani ni surprise.
Mmefanya kitu kikubwa sana kule Marekani, kila mtu ameshangaa, mmeitikisa Marekani. Mapokezi mliokuja kuyapata, moyoni mwako unajisikiaje?
Ah, kwa kweli ndo maana nasema hii ni history kwa sababu mimi labda tuzungumzie kipindi cha nyuma, wakati mimi sipo, labda sijai labda wala sijai kusikiaga, kwa sababu naona hii kwa kweli ndio kubwa kuliko sisi wenyewe. Kwa kweli tunafurahi sana serikali yetu kutupokea The Ramadhan Brothers. Hatujategemea kama itakuwa kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo tumesurprise. Kwa siku ya leo tuseme yani ni history. Hapo unavyoniona muone nimevaa viatu, naenda kulala na viatu. Ni history.
Uamini kabisa.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Bana, endelea kufurahia na ndugu na jamaa. Naamini mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Waifu yuko wapi?
Amina, amina, shukrani.
Waifu sasa.
Huyu hapo huyo. Yeah.
Bwana naona anaendelea kupata pia pongezi za wadau wengine huko na inakuwa ni kitu chema kabisa. Kwa kweli mambo yanakuwa ni safi kabisa, ndugu jamaa na marafiki. Kaka hongera, naona ndugu anafurahia kweli kweli.
Asante sana, nashukuru sana.
Faraja gani umeipata kuona mapokezi makubwa kama haya?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kwenda salama na kurudi salama na kuwapa kukutana na familia, ndugu jamaa na marafiki. Kwa kweli tunafurahi sana na kwa serikali yote kwa ujumla kwa kutupokea upokezi mkubwa wa kihistoria hapa Tanzania. Tunafurahi sana.
Tanzania wamesimama barabarani huko na wapungia mikono, wanawapongeza. Mmepata faraja gani kutokea airport mpaka mnafika hapo hotelini?
Kusema kweli, kwanza kabisa hii ni surprise. Hata wenyewe hatukutarajia kwamba itakuwa kubwa kiasi hii. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu awabariki watu wote na serikali yote kwa ujumla kwa kutusapoti na kutuwezesha hadi sisi kufika hapa. Kusema kweli ni jambo kubwa ametufanyia sisi Ramadhani Brothers. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Unatoa ahadi gani kwao?
Ahadi yao kwamba sisi Ramadhani Brothers huu ni mwanzo tu, na kwa ushindi wetu ni mwanzo tu, na bado tuna mashindano mengi na tunatarajia kufanya vizuri zaidi zaidi ya hili.
Kila la heri. Bila shaka jamani, tunawatakia kila la heri, si ndio jamani? Naam, kwa hiyo ni furaha kweli kweli. Kama unavyoona wamekuwa na faraja kubwa sana, familia imefurahi, mambo yamekuwa ni mazuri kwa kweli, haikuwa rahisi kabisa kabisa, lakini wamepata kushinda tuzo hiyo, lakini pia wamejishindia mamilioni ya pesa kutoka kule nchini Marekani kwenye shindano hilo la American Got Talent. Kama unavyofahamu, kitita ambacho amekishinda ni takriban milioni 600. Hebu imagine. Kwa hiyo wanastahili kupata mapongezi haya makubwa. Tunafahamu American Got Talent ni moja kati ya mashindano makubwa nchini Tanzania, nchini Marekani. Kwa hiyo bila shaka kuna haja ya kupongeza, kuna haja ya kusema wanastahili pongezi kubwa mno kutokana na haya ambayo wameweza kuyafanya. Kwa hiyo mtazamaji, ndivyo hivyo ambavyo yapo. Hebu tuangalie pia namna barabarani kule mambo ambavyo yalikuwa yanakwenda. Kwa kweli ilikuwa ni jambo kubwa na zito sana sana sana. Lakini pia tukirudi hapa hotelini unaona namna ambavyo mambo yamekuwa. Kwa hiyo ni faraja na Jambo la kipekee kabisa ambalo kwa kweli linastahili pongezi mno kwa hawa ndugu zetu wa Ramadhan Brothers. Jiji limesisimka, watu wamefurahi, mambo yamekuwa ni mazuri. Na mtazamaji, na hii ndiyo American Got Talent Fantasy League ambayo Ramadhan Brothers wamefikisha Tanzania. Pongezi kwao. Vijana sasa wako tayari kwa ajili ya kupiga nao picha, kufurahia na kusherekea kile ambacho wamekifanya Ramadhan Brothers, wakiwakilisha vizuri Tanzania katika anga za kimataifa, na mapokezi yao yamekuwa ni makubwa sana. Mimi ni Godson Mlenyi, hii ni Msasa Online. Hongera Ramadhan Brothers, hongera Tanzania. Asante.
Ramadhani Two Brothers, yeah. Ramadhani Two Brothers. Challenge. Piga kelele kwa Ramadhani Brothers wewe. IJ Check check check. Peperusha bendera wewe. Piga kelele kwa
Mkulima lima kama unalima jembe utobore. Umwakare.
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 Tuko live, au sio bwana? Barabara moja I love you, Ramadhani Two Brothers. Ai. Chwe chwe chwe. Chwe chwe chwe. Chwe chwe. Ramadhani ya tunaunga mkono na moja ama nyingine kuhakikisha kwamba na wao basi hapo sasa. Twende sasa. Ramadhani wewe. Twende. Piga kelele kwa Ramadhani Brothers. Ai mama. Ai wewe. Twende sasa. Peperusha bendera wewe. Peperusha bendera wewe.